Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulikotoka.
SAWAAID AL-IKHAA,
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongoka.
SAWAAID AL-IKHAA.
Swali. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nimekaa muda mrefu nikiwaza na kufaidika yale ambayo mashehe wanazungumza ili na mimi nipate umatemate wao niweze kuzungumza chochote. Kwa kweli swala la kushikamana, lau kama tutaiangalia tu ile aya ilivyokuja, basi tutaona muundo wake ni muundo wa ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja, wala msifarikiane. Kikawaida alivyokwisha kutuagiza kushikamana, ilikuwa tayari kisha tuambia tusifanye nini, tusifarikiane. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutilia mkazo wa kushikamana hakutuamrisha tu kushikamana, lakini akatutakataza vile vile na nini, na kufarikiana. Maana yake nini? Iwapo kwamba sisi tutafarikiana, tunakuwa tunafanya makosa haya mawili kwa wakati mmoja. Tumevunja amri ambayo ni itasimu, lakini vile vile tumevunja nini? Katazo. Kwa hiyo unapovunja amri unaingia katika ithm, unapovunja katazo nalo unafanya nini? Unaingia ithm. Halafu hebu tuiangalie haya namna ilivyokuja. Imekuja watasimu. Hii wao wanachuoni wa lugha anatuambia kwamba wao hii ni wao al-atf fi istinaf. Angalia muundo huu ambao kwa kweli muundo wa ajabu sana. Ukija aya iliyokuwa inaatifisha nayo aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu, ay wa ya ayyuhalladhina amanu itasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Enyi mlioamini nyinyi kama ambavyo mmehimizwa mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo, basi mnahimizwa mshikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipasavyo, wala tafarraqu, na wala msije mkafarikiana. Sasa amri yaktadhi alwujub na tark alwajib ithm, النحو يقتضي التحريم وارتكاب الحرام يجب nini? Al-ithm.
Tafsiri.
Kwamba mtu haya inatuambia, inatuamrisha kwamba inatuamrisha shikamaneni. Kukuamrisha hili kwamba shikamaneni katika sheria inazalisha hukumu ya uwajibu, ya ulazima kufanya. Kwa hiyo kuto kushikamana tunaingia katika hatia, lakini wakati huo tunaambiwa wala tafarraqu, wala msifarikiane. Kuna katazo, katazo nalo hili lina hukumu nini? Uharamu. Kufanya haramu nalo ni kuingia katika nini? Katika dhambi. Sasa ni jambo ambalo kwamba tunapaswa kuliangalia na uzito wa namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyolielezea. Na hapa labda kuna vitu ambavyo kwamba leo hii bahati mbaya baadhi ya watu huvichukua vitu ambavyo si vya kuleta mtafaruku wakavifanya kwamba vifanye mtafaruku. Imamu Qurtubi rahmatullahi alayhi akizungumzia hii wala tafarraqu, anatuambia kwamba wala yadullu ala tahrimi al-ikhtilaf, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakwamba wewe nakwambia kwamba hao ni hao na sisi zamani sisi tulikuwa shekhe, basi nyinyi leo mpaka leo hii nyinyi mnaangalia zaidi madhahibu.
Si wenzetu.
Sasa hivi tunakokwenda madhahibi sio hayo leo hii. Leo hii kuna hizi taasisi na harakati za kidawa, na imekuwa ni chimbuko la mizozo iliyopindukia. Huyu hivi, huyu vile, yule vile, taasisi moja kesho inakuwa mbili. Yani tumekuwa kama vile yani muundo wa namna gani? Sasa vitu hivi ambavyo kwamba watu wana Imamu Qurtubi anatuambia kwamba hii haijulishi kwamba wala yadulu tahrimi ala ikhtilafi fil furu', haijulishi uharamu kwenye furu. Kwa nini ya Imam furu katika matawi kuna vitu ambavyo kwamba ni msingi.
Hivi vitu vya msingi hivi haifai watu kutofautiana, watu wasije kutofautiana kuhusiana na nguzo tano za Uislamu au sita za imani.
Au sita za imani.
Humu watu hawafanyi haki, watu hawatofautiani kuhusiana na sala, watakuja kutofautiana namna ya nini ya kuchukua udhu, nguzo zake ni ngapi? Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni furu,
Tuite nguzo, tuite sharti, tuite wajibu.
tuite hivi ni vitu ambavyo kwa ni nani. Sasa Imamu Qurtubi anasema kwamba haijulishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema kwamba lianna liikhtilaf ma la yumkin maahu alitilaf, kwa sababu kutofautiana ni kule ambapo kwamba hakuwezekani pamoja na watu kuwa pamoja. Kule aliko tafsiri nani Sheikh Taha kwamba kunachotakikana nini? Umoja. Wasema wasahaba ridwanullahi alaihim la yazaluna yakhtalifuna fil furu' wa hum mukhtalifun.
Safi sana.
Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wao wanatofautiana katika furu, lakini bado walikuwa ni nini? Ni kitu kimoja. Na mfano ni huu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mashekhe tuelewe kwamba hizi furu hizi si kusudio, hizi furu ambazo zipo hizi si kusudio zenyewe kwa dhati, kusudio lake ni kuonesha unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa maana ya kwamba hii sala kwamba hii sala yenyewe hii inayotaka wewe uoneshe unyenyekevu wako kwa nani?
Mbele ya Allah.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba wewe ukifunga mkono ukata tayari ndio tayari ushatani katika nini? Uluhiyatullah subhanahu wa ta'ala. La, haina maana hiyo.
Mwenyekiti, nisisahau kidogo alipogusia Sheikh Ibrahim, utaendelea.
Na Allah subhanahu wa ta'ala,
Alipogusia mambo ya swala, inanijia kuona kwamba Uislamu wetu kwamba ni umoja wa kidunia. Nikijaribu kuangalia, hebu angalia taratibu zake zilivyo. Adhana yetu kwa mfano leo ni Mtanzania, unakwenda pengine Nigeria, unakwenda labda Uturuki, unakwenda labda Marekani, wakati wa sala umeingia, unaambia bana, hebu tuadhinie, utapata tabu?
Mpaka Kongo utapigwa hivi.
Dini moja, upati tabu, dini moja, hata kuswalisha wala upati tabu.
Kongo utapigwa.
Je, ukiangalia maeneo mengine inabidi lazima mtu uwe na kumbukumbu, ujue hapa anatumia lugha gani. Huwezi tu moja kwa moja ukapelekwa mahala ukafika ukasimamia ibada, haiwezekani. Lakini sisi Waislamu dunia nzima, wewe unakwenda kifua mbele. Suratul Fatiha hiyo haibadiliki katika swala ambayo ni nguzo, tumezungumza katika mambo ya msingi.
Mambo ya msingi
Sasa naona mimi kwamba hapa yani kwa kweli tofauti ni kama vile sisi tunajitakia mambo tunatengeneza, lakini dini yetu tayari imeshakuwa kitu gani.
tunazitengeneza kwa maslahi yetu. Endelea Sheikh Ibrahim.
na kwa msingi huo, kwa hiyo tunaona kwamba hapa maadamu jambo halizuii kuwa watu kitu kimoja, hilo furu hapa halina tatizo watu kufanya nini, watu kutofautiana.
Hawa ni wamoja bado.
Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika tafsiri yake mwanzo anazungumzia, anaanza kutafsiri bismillahir rahmanir rahim, akaleta mtazamo wa wanazuoni kuhusiana na bismillah, akaanza kunukuu bismillah kuelezea wanaoona kwamba ni aya katika Qur'ani, wanaona si aya kabisa katika Qur'ani. Wale wanaoona kwamba aya mustaqila ni wanakubaliana wanazuoni kwamba ni sehemu ya aya katika Suratun Naml, innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini je, ni aya baada ya hapo? Hili ni swala ambalo kwamba wanazuoni wanafanya nini? Wanatofautiana. Wako ambao wanaona kwamba ni aya inayojitegemea katika Qur'ani yote, kila sura ni aya inajitegemea isipokuwa Baraa.
Kila bara
Lakini wako ambao wanaona kwamba ni aya katika Suratul Fatiha basi. Wako halafu akaanza kuelezea mtazamo wa kifiqhi katika sala bismillahir rahmanir rahim, akaelezea wanaona kwamba isome, wanaona kwamba unaweza kuisoma katika suna lakini usiisome katika nini, katika faradhi. Wanaona kwamba uisome baadhi wakati kwa kujihirisha, wakati wa kujihirisha na kuisirisha. Akaleta kauli zote zile, halafu akasema baada yao ya maelezo yote hayo tilafu, walillahi alhamdu. Anazungumza maneno haya Imam Ibn Kathir, walillahi alhamdu faqad ajma'u kulluhum anna salataha kulluhum sahiha, kwamba wote hao pamoja na kutofautiana, unapomuona kwamba Imamu Malik anaona kwamba bismillah isisomwe, Imamu Abi Hanifa ambaye anaona kwamba isomwe siri siku zote, Imamu Shafi ambaye anaona kwamba katika kudhihirisha isomwe kwa kudhihirisha, na wengineo wote hawa wanasema kwamba ajma ala anna salatuha kullaha salatuhum kullaha sahiha.
Wamekubaliana kwamba sala zao zote nini ni sahihi. Sasa leo hii unapokuja wewe ukaanza sasa wewe kwamba umekuja kwamba wale hawasomi bismillah na mtu sasa kwa nani yake inawezekana kwamba huyo anasema hasomi, kumbe anasoma, lakini anasoma siri.
Wale hawasomi, si wenzetu
Lakini mtu kwa sababu ya alilokuwa nalo.
Unalazimisha tu asome.
Lakini hapa vile vile kuna kitu chengine ambacho kwamba vile vile kinaleta mtafaruk. Wewe unakuja katika eneo kama hili ambao ni Afrika Mashariki, watu wote unakuja kuwakuta kwamba anasoma, akisoma analeta bismillah kwa kudhihirisha. Wewe unapokuja kuona kwamba sasa si tu kwamba unapokuja kuona kwamba na tena mwingine azingatia sema kwamba ile ni bidaa
kujiharisha.
kudhihirisha. Sasa hawa kwa sababu kuna watu ambao kwamba mashehe, kuna tatizo moja. Kukosa elimu ni tatizo, lakini kusoma kidogo vile ni tatizo zaidi.
Ni kweli. Rudia hapo
Kuwa mjinga ni tatizo, lakini vile vile kusoma kidogo halafu usielewe kwamba umesoma kidogo ni tatizo zaidi.
bwana mwenye hilia anaita ijhad. Kuna wasomi katika kitabu chake ile anaelezea adabu za watafuta elimu. Moja ya vitu anavyokataza kwamba mtafuta elimu awe na subira, asitoe mimba, ijhad. Akimaanisha kutoa mimba, umesoma una elimu sana, unataka kujifanya wewe ndio kama mufti, unajua sana, unapanga na kupangua, hutaki kukubali kwamba una kiwango kidogo cha kuendesha ibada yako huku ukijitegemea, kama unajifanya mkubwa sana, kile unachokiona wewe ndicho basi, unaona vingine vyote sivyo.
Sasa Sheikh Taani, maneno ni yako, anasema watu wa Kigoma, wa Kigoma.
Yako wewe imenichomekea
Kuna lile la kwamba mtu, umesikia, mtu yeye anarajihisha kauli au vipi? Unapokuja kumuuliza shekhe, umefanya hii, hii ni kauli yako? Kwamba ni kauli yangu. Wewe tayari ushafikia kiwango cha kuwa na kauli katika elimu, unayo uwezo huo kukwambia naam, hataki.
katika isikilizwe.
Sasa vipi utakuwa na kauli wakati wewe mwenyewe tukikwambia husemi kwamba tayari mimi? Kwa sababu ingelikuwa kwamba mtu anafika mahala kwamba anafika anapokuwa na watu anawaambia jamani, mnawaona wale pale hawasomi, hawadhihirishi bismillah, lakini mimi jitihada yangu imenifikisha nasoma nini bismillah. Waambie watu kwamba hii ni nini, hii ni jitihada yangu. Waambie watu kwamba jamani, mimi kwa kiwango changu cha elimu nilichofikia, jitihada yangu nini ni hii, ili watu wajue kwamba wanakufuata wewe ndio imamu wao katika nini, katika lile. Usije yeye anachukua anachokifanya sasa, anakuchukua kwamba kwenye mtazamo wake yeye kwamba la, wewe ukenda kinyume, sio kwamba unakwenda kinyume na yeye, unakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tatizo kubwa.
SAWAAID AL-IKHAA, hapa hapa Africa TV.
Tatizo. Tatizo hili lina nini? Linatasababishwa na kusoma kidogo, halafu mtu asijue kiwango chake cha nini, kiwango chake cha kusoma.
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Inshallah, nadhani ndugu zangu mashehe, kwa tumejitahidi na Allah kulipeni, na bila shaka tuna haja ya kutafakari sasa jambo hili hapa, kuangalia zile sababu zile sasa, ili watu wasijue. Sasa tuweze kwenda sababu tujue athari zake, lakini nadhani kwa hivi sasa tunaweza tukasimamia hapa kwanza, alafu tutaona bado tuna mambo mengi ya kuzungumza katika mada hii muhimu sana kwa wasikilizaji wetu, ili mradi tutoke katika sura ya kutafuta au kueleza sababu ambazo zikavunja umoja na jinsi gani tufanye ili turudishe umoja wetu, na katika upana wake, katika dini yetu, katika jamii yetu, katika nchi zetu na kadhalika. Allah atuwafikishe.
Hebu fanya ongoka,
Assalamu alaikum.
SAWAAID AL-IKHAA,
nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulikotoka, hii ni yako nafasi.
SAWAAID AL-IKHAA.
Nilikuwa nikimwomba sana Allah tabaraka taala katika hili, kwa sababu kila nikiangalia huko mbele, hiki kiwango nilichokipata bado kidogo mno, hakitanisaidia mimi katika changamoto za maisha wala katika kupambana na mambo mbalimbali ya kidini. Nikaona bado kabisa sina kitu chochote. Kwa kweli bwana, tulikutana mjini, tukapanda treni, Tukaja mpaka hapa Dar es Salaam, mimi sijui chochote. Yule bwana niko naye mpaka tukafikia Magomeni pale madrasa. Tumefika hapa siku ya Alhamisi mwaka 96 jioni jioni hivi. Yule bwana tuliamka asubuhi akasema twende. Yule bwana mimi sijui ananipeleka wapi. Yule bwana tumekuja naye mpaka Buguruni Malapa. Maana yake sasa nimekuja kubajua baadaye yani.
Kwamba pale palikuwa Malapa.
Akanipeleka msikiti wa Sharifu Shamba. Pale ukifika Buguruni Malapa wanaita kwa mabubu. Kule ndani kuna msikiti kule. Imamu wa pale kipindi hicho alikuwa yuko BAKWATA hapa Lumumba, lakini ndio imamu wa pale. Kwa siku ya Ijumaa tukasalia pale. Niko na kibegi changu na vitu vyangu vyote, akasema beba kila kitu. Yule bwana alichokifanya aliongea na imamu, bwana hapa kuna mgeni. Yeye mwenyewe atajieleza, lakini hakuweza kuonyesha kwamba ninajuana naye, ila tu huyu jamaa msikilizeni, kwa hiyo nijieleze mwenyewe. Lengo na madhumuni ni kujieleza mimi ni mgeni, nimekuja hapa kwa lengo la kusoma, lakini sina sehemu ya kufikia na sina ndugu yeyote. Na yule bwana akaniambia, bwana usinitaje,
Ukitaja umeharibu.
ukinitaja umeharibu. Kwa hiyo kusema kweli ilibidi niwe jasiri, nikasimama nikajieleza na lengo na madhumuni. Wallahi yule shekhe Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Yaani kwa kweli namuombea sana Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake huko aliko akhera, kwa sababu ameshatangulia. Kwa kweli mzee alinipa fursa nikajieleza na nikaomba ombi langu kwa muumini yeyote ambaye, na nikaeleza nilikopita na nikosomea. Wallahi Mwenyezi Mungu fundi. Akatokea mzee mmoja, na yeye ni marhumu sasa hivi, akiitwa Mzee Alhaji Isa Swedi Madebe. Mzee akiishi pale Bungoni kwenye nyumba yake mwenyewe. Akasema kijana njoo. Akanihoji, umesomea wapi? Nikamuelezea nimesomea Ujiji. Akaniuliza, je, Sheikh Alfani namjua? Nikasema huyu shekhe wangu na ndiye kanipa shahada. Je, kuna wadogo zake akiitwa Sheikh Kabeke, unamjua? Akasema huyu namjua, shekhe wangu huyu. Akasema huyu mdogo wangu huyu.
Wewe Sheikh Kabeke
Akasema huyu ni mdogo wangu. Akasema basi umefika nyumbani.
umekuja nyumbani.
Asema njoo, kumbe huyu mwanangu. Yule mzee akanichukua. Wallahi Mungu yeye na familia yake Mungu awalipe kila la kheri. Toka siku hiyo yule mzee kanichukua mpaka nyumbani. Akasema hapo umefika. Na kweli baada ya wiki, miongoni mwa walimu zetu wa pale katika familia akaja kutembea, kanikuta pale. Akasema mama uko huku?
Umepajuaje?
Umejuaje huku? Ndio mzee anamhadithia, anamwambia huyu bwana tumekutana msikitini. Kajitambulisha kwamba kasomea. Akasema kweli huyu mwanafunzi wetu. Kuanzia hapo mwaka 96 shekhe nimeishi pale kama mtoto wa nyumbani. Baada ya hapo kificho, yule bwana tunakutana huko bila kujulikana kama tunafahamiana kwa njia moja au nyingine.
Mnafahamiana.
Shekhe akanipeleka markaz, nikajiunga markaz. Nifanya interview, nikaanza moja kwa moja mwaka wa kwanza idadi.
Shekhe, mambo mazuri mengi, lakini kutokana na muda tufupishe tu kidogo. Bado ushafika markaz, umesoma elimu yako ya juu, umesoma wapi na umefikia kiwango gani?
Elimu yangu ya juu mpaka sasa mimi nimesomea nchini Libya, Kuliati Dawa til Islamia pale Trablus au Tripoli. Nimemaliza mwaka 2009.
2009 na
Nimeenda toka 2005, nimemaliza pale 2009.
2009
Kwa toka nilivyorudi baada hapo sasa nikaweka majali haya ya dawa na kufundisha.
ya da. Na kwa sasa hivi watu wanakupata wapi? Labda si wakisema nikamsikilize shekhe leo katika mawaidha yake, labda ni Ijumaa tukasikilize hutuba ya shekhe, unapatikana msikiti
Mimi napatikana Ulongoni B, Gongo la Mboto, katika msikiti unaitwa Masjid Nurul Huda hapo Ulongoni B, na ndiyo makazi yangu yalipo. Na pia mimi ni mwalimu Mahad Abdullah ibn Abbas Kongowe.
pandisha pale kimlima tu.
Kwa hiyo haya ndio maeneo ambayo napatikana. Kwa hiyo Juma Na harakati zingine zote ni pale Ulongoni B, Masjid Nurul Huda, hapa hapa jijini Dar es Salaam, wilaya ya Ilala hii.
Kwa kule Kigoma ulipotoka madrasa umeacha kwenye hali gani?
Madrasa ile inaendelea. Kama nilivyosema, tulibahatika kumaliza watu hawa wawili. Yule ndugu yangu Ustadh Rashid Habibu Saidi Rugabanya ndiye kabaki pale baada ya marhumu Sheikh, ila tunawasiliana, na hii ni kwa ushauri miongoni mwa mmoja wa masheikh zangu ambaye alikuwa ni Sheikh wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Taufik Ibrahim Malilo. Alikuwa ni rafiki yake sana Sheikh. Kwa hiyo ilikuwa safari zangu lazima nifike kwanza kwa masheikh zangu. Katika moja ushauri wake kabla hajafa alisema, msikae sehemu moja. Wewe bidamu kwa huko kaa huko, huyu abaki huku, ili mmoja akikwama muweze kusaidiana.
Bila shaka na hilo mnalifanyia kazi. Shukrani sana Sheikh.
Tunafanya kazi.
Allah kulipe kila la kheri. Naona muda ndo unatubana, lakini una mambo mengi sana. Lakini kwa kuwa midhali tuko pamoja na wewe kupitia Africa TV, tutakuwa tukikuhitaji sana na watazamaji wengi wanataka kufahamu kutoka kwako wewe.
Shukrani.
Na tutakapokuhitaji Sheikh, naomba kama utapata muda mchache wewe unatuitikia, ili mradi watazamaji waweze kupata faida kutoka kwako.
Hakuna shaka. Hakuna shaka.
Allah kulipe kila la kheri.
Wa antum kadhalika.
Mengi sana unayo, na katika moja ambayo Allah amekujalia una sauti ya mamlaka, ukizungumza mtu lazima kusikilize.
Mengi sana. Jazakumullahu khair.
Allah kulipe kila la kheri.
Wa barakallahu fikum.
Na mtazamaji, hatuna la ziada. Nukta hiyo ndo tunakamilisha mahojiano haya, mimi pamoja na Sheikh kutoka Kigoma. Endelea kutazama Africa TV.
Hebu fanya ongoka,
SAWAAID AI KHAA.
yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi,
SAWAAID AI KHAA.
hii ni yako nafasi,